Tukiwa na matumaini makubwa kwamba hamjambo na mpo nasi hivi sasa kwa ajili ya taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Ni vurugu kupita kiasi na matumizi ya nguvu.
Kwa masikitiko makubwa, ripoti ambayo imetoa haki za binadamu leo tume haijakiri kupokea.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu cha kosoa uchaguzi mdogo Siha na Kinondoni, NEC ya washangaa.
Nimebaki mimi mwenyewe nyumbani na watoto na tumbo, sina msaada wowote.
Siku 100 baada ya mwanahabari Azory Gwanda kutoweka, mkewe asema anapitia kipindi kigumu kimaisha.
Usajili wa laini utadhibiti matumizi ya laini za simu kufanya uhalifu.
Mwarobaini wa wahalifu wa mitandao ya simu wapatikana, mfumo mpya kuwaumbua. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imekilaumu Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kwa kutoa taarifa yake ya uangalizi wa uchaguzi mdogo wa majimbo ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam na Siha mkoani Kilimanjaro kabla ya kupata mrejesho kutoka Tume hiyo ya Taifa ya Uchaguzi. Lawama za NEC zinafuatia kituo hicho cha Sheria na Haki za Binadamu kutoa taarifa hiyo leo kwa waandishi wa habari Dar es Salaam, ikidai kuwepo kwa upungufu kadha katika uchaguzi huo mdogo. Taarifa ifuatayo inaeleza zaidi.
Katika taarifa hiyo ya uangalizi, kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga anazungumzia kuhusu mambo mbalimbali ambayo kituo hicho kiliona ya kwenda sawa.
Ni vurugu kupita kiasi na matumizi ya nguvu ambayo yalipelekea watu kujeruhiwa na kuuawa. Tunafahamu mwanafunzi wa NIT, mtoto wetu Aquilina ambaye alifariki kutokana na vurugu zilizojitokea wakati wa kampeni.
Ripoti hiyo pia imegusia mawakala wa vyama vya siasa pamoja na mwitikio wa wapiga kura.
Kubwa kabisa ni mwitikio mdogo sana wa wapiga kura. Ni wametokea watu asilimia 17 tu kwa Kinondoni na asilimia 58 kwa jimbo la Siha. Kwa ukijumlisha asilimia 58 na 17, kwa wastani unapata kama asilimia 24 tu ya wapiga kura walijitokeza kupiga kura. Hatujui sababu, tunatafanya utafiti zaidi, inawezekana ni kwa sababu ya vurugu zilizojitokea siku moja kabla au vipi, lakini kwa kweli mwitikio huu hauleti picha nzuri. Nyingine, mawakala wa vyama vya siasa kunyanyaswa, baadhi hasa vyama vya upinzani ambao walikuwa hawana utambulisho maalum, kwa hiyo wakawa wanazunguka zunguka.
Mambo mengine yaliyobainishwa ni mazingira ya kupiga kura pamoja na madai ya kupotea kwa sanduku la kura.
Ni kupotea kwa sanduku, lilipotea katika kituo cha Idrisa, ambako kwa kweli tuliona sisi kama waangalizi kama ni kitu cha ajabu. Sanduku lilipotea, liliondolewa, baadaye likarudi na likaendelea kupigiwa kura. Kwenye haki za binadamu tunasema haki isitendeke tu, bali ionekane ikitendeka. Inawezekana hakuna tatizo lolote kwamba walileta likatumika, wala hakuna tatizo lolote, lakini kwa mtu anayeona hataona kama haki imetendeka. Lingeachwa kutumika, likatumika sanduku jingine kwa sababu yalikuwepo mengi.
Mara tu baada ya kutolewa kwa taarifa hiyo ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, nimezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhan Kailima.
Kwa masikitiko makubwa, ripoti ambayo imetoa haki za binadamu leo tume haijakiri kupokea. Barua ambayo wanairejea tarehe 26, waliandika wao barua tarehe 26 kuja Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Barua hiyo ambayo wanairejea ina kumbukumbu namba LHRC mkwaju TACCED mkwaju CORRS mkwaju volume A mkwaju 22. Waliandika tarehe 26 mwezi huu na wamewasilisha jana jioni tume tarehe 28 wamepokea. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba tume haija acknowledge kupokea barua yao wala ripoti yao. Kwa maana hiyo wamekwenda kinyume cha mwongozo wa watazamaji Kipengele namba 12 kipengele kidogo cha D, kwa wametoa taarifa hiyo. Barua ambayo wanairejea wao ni barua ambayo tuliandika tarehe 5 mwezi wa pili ya kukiri kupokea taarifa yao ya utazamaji wa uchaguzi katika majimbo matatu ya Songea mjini, Singida Kaskazini na Longido.
Mkurugenzi wa LHRC imebaini kuna mapungufu kadhaa ikiwemo ya elimu duni kwa maafisa wa tume wenyewe, maana ilifika wakati wakaanza kuwazuia waangalizi wa ndani kufanya kazi yao. Hili mnalidadavuaje?
Usipofuata sheria always utaona unaonewa. Sasa hawa ni wanasheria. Ukisoma kifungu namba 63 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya uchaguzi kinasema msimamizi wa kituo ana mamlaka kwa ridhaa yake kuwaruhusu angalau watazamaji wawili waingie kwenye kituo. Mkija 10 mkiambia mjichague wawili mmezuiliwa. Ndio matakwa ya sheria, anampa mamlaka hayo msimamizi wa kituo aruhusu angalau kwa ridhaa yake watazamaji wawili waliofika pale waingie kwenye kituo. Mkija 10, mkija watano, nikiwa msimamizi wa kituo akiwazuia kama mchague wawili waingie, ni tatizo nalo hilo.
Yapo matumizi ya rasilimali za umma ambayo pia yameainishwa kwenye ripoti ya LHRC, lakini hawakuishia hapo, wakasema wametumika watoto wadogo kwenye kuburudisha kwenye kampeni za uchaguzi hapa Kinondoni, na lenyewe hili likoje?
Ili la watoto wadogo naomba nisiliseme kwa sababu tume haisimamii wala hairatibu shughuli za watoto wadogo. Nadhani wangelielekeza kwenye Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Maendeleo ya Jamii, sio na watoto kule, wangeweza kutoa ufafanuzi vizuri. Mimi nije kuhusu rasilimali za watu. Ukisoma, ndio maana nakwambia mara zote soma sheria utaishi maisha mazuri sana. Ukisoma ile maadili ya uchaguzi wa rais na wabunge yaliyotungwa kwa mujibu wa kifungu namba 124 cha sheria ya taifa ya uchaguzi, inasema matumizi hayaruhusiwi. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu na jukumu la vyama vya siasa kuwasilisha malalamiko yao kwenye kamati za maadili ambazo zilikuwa ziko wazi.
Kuna matumizi makubwa sana ya nguvu ya jeshi la polisi, na lenyewe nalo hili limejadiliwa kwenye ripoti ya LHRC, na hasa ukizingatia siku moja tu kabla ya uchaguzi kuuawa kwa mwanafunzi Aquilina. Na hawakuishia hapo, wakasema pengine pia hii ikaleta hofu zaidi kwa wapiga kura kujitokeza kupiga kura kwenye siku yenyewe, kwa sababu askari walikuwa wakisimama kwenye vituo na silaha nzito nzito.
Sidhani kama uwepo wa jeshi la polisi wewe ukiwa raia mwema utakutisha kutimiza majukumu yako ya kijamii. Kuna baadhi ya nchi ukitembea leo hii kuna polisi wamesimama barabarani. Hivi unawazuia watu kutekeleza majukumu yao? Mimi sidhani kwamba uwepo wa jeshi la polisi ndio imekuwa kikwazo cha watu kutokujitokeza kupiga kura. Imekuwa ni changamoto hata kwenye uchaguzi mkuu. Kwa mfano uchaguzi mkuu uliopita, kama sikosei, 58% tu walijitokeza kupiga kura. Katika Watanzania milioni 23 walioandikishwa kupiga kura, Watanzania milioni 15 ndio walioandikishwa kupiga kura. Sidhani kama kulikuwa na kundi la polisi. Lakini pili, polisi wanajitokeza kutokana na kauli za viongozi wa vyama vya siasa. Wewe huwezi ukasema patachimbika siku ya kupiga kura, alafu jeshi la polisi kakali kakusikiza ukisema patachimbika.
Kuna maeneo ambayo tume imeona kulikuwa hakuna usiri kwa wapiga kura waliojitokeza. Mathalan katika maeneo ya Siha kule vyumba vilikuwa vina mwanga hafifu kiasi cha kwamba mawakala walikuwa wakiwaelekeza wapiga kura waziwazi. Lakini vile hapa Kinondoni kwenye kituo cha Idrisa, boksi likabebwa na kura zake na likarejeshwa, na boksi hilo hilo lililoibwa likarejeshwa likaendelea kupigiwa kura. Sasa hii imekaaje? Maana pia wakazungumzia pia kuna sehemu moja ya kituo kilitumika cha kituo cha mabasi ya mwendo kasi.
Maeneo yafuatayo tutumie kupiga kura, moja wapo ni maeneo ya public. Eneo la mwendo kasi ni maeneo ya public, ilikuwa ni kuweka utaratibu hivi vya siasa vingetusaidia kuweka utaratibu mzuri. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa linaruhusiwa, na nadhani kama unakumbuka tulishikia vyama vya siasa pale Kinondoni, vyama vyote 12 kuhamisha baadhi ya vituo vya kupigia kura kutoka maeneo ambayo yanakuwa kuna msongamano wa watu kama hicho ambacho umekisema. Lakini baadhi bado vyama vilalamika kwamba tunahamisha vituo bila kushirikishwa wakati vyama hivyo vilishirikishwa. Kwa hiyo niseme kile kituo kilikuwa sehemu sahihi kwa sababu ni kituo cha umma cha kuweza kutumika. Isipokuwa tu unaosema changamoto ilikuwa ni hiyo, pengine siku hiyo hakuwa utaratibu mzuri, lakini sidhani kama inaweza kuaffect sana utaratibu wa kuweza kupiga kura. Vyama vya siasa vilikuwa na fursa kuonyesha malalamiko yao kwa fomu namba 14 kwamba hiki kituo sanduku lile limeibiwa kama wanavyosema, haturidhiki na ushahidi na kura zitakazokuwepo humu. Lakini pili, tatu, wakati wa kuhesabu kura au kabla wanajaza fomu namba 16 ili baadaye uje upeleke malalamiko yako mahakamani. Ukisoma kifungu namba 108 na kifungu cha sheria ya taifa ya uchaguzi na kifungu namba 110 cha sheria ya uchaguzi sehemu yake inasema kama ukuridhika na utaratibu ende mahakamani ili useme sasa kituo kile mimi kingenipa ushindi, ili mahakama sasa itaangalia, je, ulijaza fomu namba 16 kuonyesha kuridhika kutokuridhika fomu namba 14 ili uweze kufunga hilo sanduku na kuhesabu kura kuona wewe kura zako au zote zifutwe, ziseme hizi kura zikifutwa ambazo zilikuwa upate wewe Ivona ungeshinda.
Kwa hiyo mara zote tunasisitiza kwamba kama hukufuata taratibu, mara nyingi utakuwa unalalamika.
Ni Ramadhani Kailima huyo, mkurugenzi wa uchaguzi NEC. Kwa mara ya pili tangu majeshi ya mataifa kadha kuanza kushiriki katika operesheni ya kurejesha usalama Somalia, mataifa husika yanakutana Kampala kuona njia bora ya kufikia lengo hilo. Kumekuwa na chagizo kutoka mataifa kuomba kuondoa majeshi yao Somalia, lakini kutokana na mashambulio mfululizo ya kundi la waasi la Al-Shabaab, yamelazimika mataifa husika kuwaza tena juu ya chagizo hilo. Mataifa ya Uganda, Burundi, Djibouti, Kenya na Ethiopia wana wanajeshi nchini Somalia, na hivi karibuni Cameroon, Mali na Zambia wameongezwa. Kasim Kaira anatuarifu zaidi.
Hii ni mara ya pili tangu mkutano wa kwanza mjini New York, kando ya mkutano wa viongozi wa Umoja wa Mataifa. Fursa nyingine ya kuangalia mahitaji ya Somalia na majeshi ya mataifa yanayolinda amani nchini humo. Fursa pia ya kuangalia kwa pamoja yaliyofikiwa ndani ya nchi hiyo ambako majeshi ya AMISOM yamekuwa yakilinda amani na usalama. La muhimu zaidi ni kuweka mfumo wa usalama ulioweka mazingira ya kuanzisha msingi wa kisiasa mpya unaokusanya Wasomali kutoka maeneo na siasa tofauti. Hii imewezesha kuweka misingi mipya hasa katika upigaji kura ambao utatumiwa mwaka 2020 na kusaidia maridhiano ndani ya Somalia. Hali hii imewezesha pia uwezekano wa serikali ya shirikisho ya Somalia kuchukua wadhifa wa usalama kutoka AMISOM, ila bado kuna changamoto kadhaa kabla hatua hiyo haijafikiwa.
Including continued and time escalating political tension between the federal government of Somalia and its federal member states due to a combination of pending constitutional issues, in particular power and resource sharing arrangements, and the impact of the Gulf crisis on internal political dynamics.
Ushindani unaopelekea hali ya wasiwasi kisiasa kati ya serikali ya Somalia na majimbo yake unatokana na masuala ya katiba ambayo hayajafanyiwa marekebisho, hasa kuhusu namna ya kuchangia madaraka na rasilimali. Pia kuna athari za vita ya Ghuba kwa siasa za ndani ya Somalia.
These tensions have hindered steady progress and key political and security milestones.
Vitu hivi vimeathiri maendeleo ambayo yalikuwa yamefikiwa kisiasa na hata kiuchumi. Hii bila shaka ilichangia katika uamuzi uliofikiwa na tume ya Somalia mwishoni mwa mwaka 2017 kusema kwamba bado kulikuwa na mapengo mengi kwenye uwezo wa serikali ya Somalia kuchukua wadhifa wote wa AMISOM.
Moreover, the Somalia conference in Mogadishu in early December 2017, which presented the outcome of operational readiness assessment of the SNSF, revealed the significant gaps.
Mkutano ulikuwa wa faragha, ila nimepata fursa ya kuongea na mkuu wa jeshi la Uganda, Jenerali David Muhoozi, kujua kilichojiri ndani ya mkutano huo.
Viongozi wetu waliona ni mzuri tukae tuzungumze jinsi tunavyotaka mission hii iendeshwe, vile tuwezi kutekeleza mission ya kwetu kwa namna expectations za wale ambao tunasaidia matarajio.
Ni vitu vipi ambavyo vimejitokeza hasa ambavyo mnaona mnafaa kufanya bora zaidi kuliko mlivyofanya mpaka sasa hivi?
Kuna jambo mawili makuu. Ya kwanza ni majukumu, lakini lazima haya majukumu yaambatanishwe na uwezo. Uwezo wa watu, uwezo wa vifaa, uwezo wa pesa. So hayo ndio mambo tunataka yaoanishwe ili mission itekelezwe jinsi tunavyotaka.
Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Munyonyo, Kampala.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam leo ililazimika kusitisha shughuli za mahakama kwa takriban saa 3 baada ya kutokea taharuki ya mlipuko wa transformer uliosababisha shoti katika chumba cha mawasiliano na huduma ya mtandao, hali iliyosababisha kukatika umeme katika mahakama hiyo. Mtendaji wa mahakama hiyo Dar es Salaam, Gasto Kanyeirita, amesema hitilafu hiyo ilitokea majira ya saa 4 asubuhi. Ilisababisha taharuki kutokana na idadi kubwa ya watu wanaofika mahakamani, lakini tatizo hilo lilipatiwa ufumbuzi na shughuli ya mahakama zikarejea kama kawaida.
Kumetokea mlipuko, ni kweli tumeusikia tukiwa kwenye shughuli zetu na shughuli za mahakama zilikuwa zinaendelea, na ukizingatia leo tulikuwa na watu wengi kwa sababu ni siku ambayo huwa tunapokea kesi nyingi zikiwemo kesi za ugaidi. Nadhani labda hilo ndio linaleta tatizo kwa watu, lakini baada ya kufuatilia tukagundua kwamba chumba ambacho kimepata mlipuko na moto kutokea, moto umesababishwa na transformer ya TANESCO. Kwa hiyo kuungua kwa zile waya kumetambaza moto mpaka kwenye chumba chetu cha server room. Shughuli zote kuanzia sasa na kuendelea hadi kesho zitakuwa salama na kila kitu kiko salama. Vifaa ambavyo vimeathirika ni vile ambavyo vinatusaidia sisi kupata mawasiliano ya internet na Na simu za ndani. Kwa data, kwa maana ya data za kesi ziko salama kabisa kwa kesi zote za mahakama.
Ni Gasto Kanyairita, mtendaji wa mahakama Dar es Salaam. Bado mpo nasi hapa Azam tu katika taarifa yetu ya habari, kuna nami Charles na Ivona. Usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole wazinduliwa kwa majaribio. Wanafunzi wa shule ya msingi Ruzila mkoani Kagera wasoma kwenye mazingira hatari.
Karibu tumerejea tena, hii ni Azam 2, kuna nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Serikali kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania wamesema mwarobaini wa kuwabaini matapeli na wahalifu wa njia ya mitandao ya simu pamoja na mawakala wanaosajili watu kwa vitambulisho vya kugushi pamoja na kusajili umepatikana. Hivyo hakutakuwa na udanganyifu tena. Hilo limekuja baada ya kuzinduliwa kwa mfumo wa majaribio wa kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole kuhakiki taarifa za wateja wa makampuni ya simu nchini, huku ukiwa na usajili huu utaweka taarifa sahihi kwa usalama zaidi. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Serikali kwa kushirikiana makampuni ya simu Tanzania leo umezindua mfumo wa majaribio wa kusajili laini za simu kwa kutumia alama za vidole kuhakiki taarifa za wateja wapya wa laini za simu Tanzania, ambapo mkurugenzi mkuu wa mamlaka mawasiliano Tanzania TCRA anaweka bayana kuhusiana na swala hili.
Usajili wa laini utadhibiti matumizi ya laini za simu kufanya uhalifu, kwa sababu namba iliyosajiliwa au itakayosajiliwa kwa majina bandia inaweza kutumika kutapeli au kutuma meseji za simu za matusi au kuudhi. Hii pia itarahisisha huduma za kuhamia mtandao mwingine wa simu za mkononi bila kubadili namba ya simu.
Lakini pia Mhandisi Kilaba anaweka bayana changamoto za vitambulisho vilivyokuwa vikitumika awali na vitakavyotumika kwa sasa kwa ajili ya kusajili laini za simu.
Ili kukabiliana na changamoto ya matumizi ya vitambulisho ambavyo ni rahisi kugushi au kutokuwepo kwa utaratibu wa kuhakiki vitambulisho, TCRA na watoa huduma walikubaliana kuhusisha vitambulisho vya usajili ili vitambulisho vitano tu ndivyo vitumike. Na vitambulisho hivi ni kile kitambulisho cha taifa, kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, pasi za kusafiria, leseni ya udereva na kadi ya mpiga kura.
Mkurugenzi wa idara ya rasilimali watu na utawala kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayeshughulikia sekta ya mawasiliano, Kitolima Kipa, akasisitiza wananchi kuzingatia sheria ya matumizi halali ya simu zao.
Ningependa shughuli za usimamizi kama vile ufuatiliaji wa usajili wa laini za simu usiwe changamoto tena, bali kila mwananchi ajitume kuhakikisha kwamba anasajili laini yake ya simu ili tuweze kushughulikia sasa masuala mengine ya kuendeleza sekta.
Baadhi ya wawakilishi wa makampuni ya simu walioshiriki katika uzinduzi huo wakaweka bayana uhakika wa shughuli zao kwa kutumia mfumo huo mpya.
Mfumo huu tumeupokea vyema kwa sababu ni mfumo ambao utatusaidia sana sisi kama kampuni ya simu kuboresha taarifa za wateja wetu, lakini vile vile pia kuwa na taarifa salama zaidi kwa wateja. Kwa kipindi kirefu kumekuwa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawatumii vizuri baadhi ya laini za simu.
Itasaidia kuleta taarifa sahihi za mteja na pia itasaidia kuwajua watu halisi ambao wanatumia mtandao wa simu. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwa serikali na fursa nzuri sana kwa sisi kwa makampuni ya simu.
Usajili huu wa majaribio utahusisha vituo 6 katika mikoa 6 Tanzania, ikiwa ni mkoa wa Iringa, Tanga, Singida, Pwani, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar kule mjini Magharibi. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Naam, basi tulijadili kidogo swala hili. Tumemwalika hapa Tadayo Ringo, ni naibu mkurugenzi wa watumiaji na watoa huduma za mawasiliano TCRA. Bwana Ringo, karibu sana.
Asante sana.
Tuanze na hili swala kwamba kuna mfumo wa pamoja wa kuchukua alama za vidole katika passport, hati za kusafiria, Vile vile vitambulisho vya taifa na vya kupigia kura. Kwa nini sasa tumekwenda katika swala zima hili la usajili wa laini za simu?
Ya, utakumbuka kwamba nchi yetu tulikuwa hatuna vitambulisho vya taifa kwa muda mrefu, na sasa tumeanza kuwa na vitambulisho vya taifa, na mamlaka ya vitambulisho vya taifa ndio mamlaka pekee hapa nchini ambayo inatambulisha watu, na hivyo mamlaka ya mawasiliano iliona ni fursa njema ya kuanza kutambua watu wanaokuja kujisajili kwa kutumia mfumo uliopo katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa, yani NIDA. Na kwa maana hiyo tukatengeneza au tukabuni teknolojia ambayo itatusaidia sasa kuweza kupata hizo taarifa kutoka NIDA, na taarifa hizo zinapatikana kwa kutumia namba ya utambulisho wa taifa pamoja na alama za vidole ambavyo yule anayekuja kujiandikisha anavyo. Unafahamu kwamba alama za vidole hazifanani kati ya mtu mmoja au mwingine dunia nzima. Kwa hiyo kwa kuweka ile namba ya utambulisho pamoja na alama ya vidole, tunaweza kupata taarifa hakika kwamba huyu anayekuja kujisajili hapa ni Charles Hilary na sio mtu tofauti. Ndio maana hasa ya kutumia mfumo huu.
Mnaanza na mikoa 6 na haya ni majaribio ya kigezo kwamba vitambulisho vya taifa mtu awe navyo. Mna hakika mtafanikiwa kwa sababu si wote wenye vitambulisho vya taifa.
Okay, kama ulivyosema sio wote wana vitambulisho vya taifa, lakini katika haya maeneo 6 ambayo ni Zanzibar kwa sehemu ya Unguja tutafanya, Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Iringa pamoja na Singida. Maeneo haya NIDA wametuhakikishia kwamba wamemaliza kwa 100%. Kwa hiyo kama kuna changamoto ndogo ndogo zilizoko katika maeneo hayo, basi kunazo ofisi za NIDA ambapo watu wanaweza kwenda na kupata huduma pale. Kwa hiyo tunahakika kwamba kwa maeneo ambayo tunayafanya sasa, zoezi la kuandikisha watu kupata vitambulisho vya taifa imeshafanyika kwa sehemu kubwa, na tumehakikishiwa kwamba sasa wananchi wa pale wanaweza kuwa na hivyo vitambulisho.
Ringo, sababu kubwa ya usajili huu ni sababu za kiusalama zaidi, lakini tumekuja kushuhudia watu wengi bado wanaendelea kuibiwa simu zao, na watu wanapoenda kuripoti katika kampuni zile za simu au TCRA, msaada unakuwa ni hafifu sana. Mfumo huu utafanyaje kazi?
Labda niseme tu kwamba swala la usalama ni moja ya sababu nyingi nzuri za mfumo za kusajili. Kuna sababu nyingine nyingi. Moja wapo ni kwanza, unafahamu kwamba sasa hivi tunatumia huduma mbalimbali za kifedha na huduma nyingine kwa kutumia mtandao. Sasa ni vizuri hawa watu wanaotumia hizi huduma watambulike. Ni rahisi pia hata kwa yule mtumiaji kuwa na uhakika na kuwa na amani katika kutumia huduma zake iwapo anahakika kwamba taarifa zake zimewekwa katika jina lake na hazijawekwa kwenye majina tofauti. Ni kweli pia kwamba zipo bado changamoto nyingi za kuibiwa au za kutendewa makosa ya kijinai kwa kupitia mtandao. Kwa bahati mbaya sana watu wengi wanakosea mahali pa kuanzia. Unapotendewa kosa la jinai wakati wowote, jambo la kwanza ni kwenda kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi wanafanya kazi na taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka ya mawasiliano, na kwa kweli tunafanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi, na kwa mtizamo wetu tunaenda vizuri. Naam.
Kwa hiyo mfumo huu ukiibiwa simu utarahisisha zaidi kupatikana simu yako, au ni taratibu hizo hizo kwamba uende polisi kwanza?
Okay. Mi nafikiri kwanza kwa maana pana matatizo mengi yatapungua kwa sababu tunatambua nani anatumia simu hii na laini fulani. Matatizo mengi yatapungua, lakini pia itakuwa rahisi kwa vyombo vya usalama Kufuatilia mambo ya kiusalama kwa kutumia mfumo ambao unaeleweka, watu waliosajiliwa wanaeleweka na kuna uhakika wa ile taarifa, tofauti na hapo kabla. Wakati mwingine watu wanatumia vitambulisho ambavyo sio sahihi au sio cha kwake, na kwa hiyo inaleta kazi ngumu sana kwa jeshi la polisi kufuatilia kama kukiwa na jambo la kihalifu.
Tukushukuru sana
Asante sana.
Tadayo Ringo, naibu mkurugenzi wa watumiaji na watoa huduma za mawasiliano TCRA. Asante sana.
Asante Charles.
Hapo baadaye tutakwenda kuangalia ukosefu wa elimu ya biashara watajwa kuwa ni kikwazo cha kustawi kwa baadhi ya wafanyabiashara. Na siku 100 baada ya mwanahabari Azory Gwanda kutoweka, mkewe asema anapitia kipindi kigumu kimaisha.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Kuna nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Na sasa ni wasaa wa makala ya Furusi na Fatma Nyangasa.
Kumekuwa na mwamko mkubwa wa uanzishwaji wa biashara mbalimbali, lakini biashara hizo hufa baada ya muda mfupi kutokana na sababu tofauti. Mabilioni ya shilingi nayo hutolewa kwa njia ya mikopo kila mwaka na taasisi mbalimbali za kifedha kwa lengo la kusaidia wafanyabiashara kujiimarisha na kukuza mitaji yao. Lakini ukosefu wa elimu ya biashara, kutokuwa na utamaduni wa kutunza kumbukumbu na kutofuata taratibu za ufanyaji biashara vimetajwa kuwa chanzo kikubwa cha biashara nyingi kufa. Ali Mhando ni mfanyabiashara ya urembo, lakini pia akitoa huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu za mkononi. Huyu ana kumbukumbu ya kufilisika baada ya kukopa benki shilingi milioni 160.
Na kwanza nilichukua mkopo milioni 80 kwa ajili ya kuingiza kwenye vocha za jumla zile. Umeelewa? Kwa sababu wateja walikuwa ni wengi. Baadaye nikaja kuongeza nayo milioni 80 ya pili. Ndio ikawa kidogo inaweza kuwasave wateja wote. Kwa hiyo lengo la ile milioni 80, la hiyo milioni 160 ilikuwa yote kwenye vocha za jumla. Umeelewa? Basi nikawa nimefanya hivyo, lakini baadaye ndio nikaja kuyumba sana.
Licha ya mikopo ya fedha kutolewa, baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa waoga kutumia fursa hiyo katika kukuza biashara zao.
Sisi ambao hatujakopa tunakuwa na hofu kwamba pengine hizi fedha, kwa nini wenzetu wanakopa alafu haziwasaidii?
Sijai kukopa benki, lakini mashirika madogo madogo ya kifedha haya nimekopa, na nafikiri changamoto zilizopo ni pamoja na riba kuwa kubwa, lakini mbali na hivyo, yani kuna wakati wao pindi inapoonekana kwamba wanatudai huwa wanakuwa na mara nyingi wanakuwa wao na namna ya kutudhibiti sisi, ila pindi inapoonekana wao labda kuna akiba zetu zimebaki huko na nini, namna ya kufanya ili tuzichukue mara moja inakuwa ni ngumu. Lazima tu kwamba anatuwekea mambo mengi mengi.
Utamaduni wa kuwatumia wataalamu elekezi bado ni mgeni kwa wafanyabiashara kutokana na wengi wao kushindwa kuwa na andiko lenye kukidhi vigezo, lakini pia jinsi ya kutunza fedha zinazotokana na biashara nalo ni changamoto.
Natumia ule uzoefu ambao unaupata mtaani, nasahau kwamba kuna kanuni za biashara ambazo tunatakiwa tuzipate sisi kama wafanya biashara ili tufanye nini, tuone faida kwenye biashara. Kwa mfano, kuweka rekodi za biashara zetu kwamba nimeuza leo kitu fulani, nimeingiza kiasi fulani, nimetumia kiasi fulani. Hiyo moja, watu hatufanyi kabisa kufanya biashara. Cha pili, hatuna tabia ya kutunza pesa zetu benki. Mtu anauza afu hela anaweka mfukoni. Hela ikishakaa mfukoni ni rahisi sana kutoka, kwamba atakuja mama anataka hela mboga, utatoa pale pale kwenye hela ya biashara. Na hatujui kutenganisha kwamba kuna hela ya biashara na kuna hela ya familia.
Ni vipi mfanyabiashara anapaswa kuhifadhi kumbukumbu zake?
Kwanza ninavyokuwa nanunua mzigo wangu wote, kuna kitabu ambacho naandika stock yangu yote, na kila siku ninavyokuwa nauza naandika. Kuna kitabu ambacho nakuwa naandika sales, lakini pia kama kuna matumizi yoyote yale naandika, na kama kuna risiti nazihifadhi.
Kuna msemo unaosema mali bila daftari hupotea bila habari, na hii itajidhihirisha pale utakapofanya biashara bila ya kuweka kumbukumbu.
Hadi wiki ijayo katika makala ya Furusi, mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Naam, baada ya jana mwanahabari wa kujitegemea wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited Azory Gwanda kutimiza siku 100 bila kujulikana alipo, Azam News imemtembelea mkewe Anna Pinoni nyumbani kwake mkoani Pwani. Mariam Songoro ametuandalia taarifa hii.
Azam TV ilipata fursa ya kumtembelea nyumbani kwake na kutaka kujua je, ni changamoto gani anazozipata kwa hivi sasa mara baada ya kujifungua. Hongera sana na pole.
Asante, asante.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu kutoka mume wangu alipoondoka aliniacha na ujauzito wa miezi 6 mpaka dakika hii tarehe 13 mwezi wa pili nimejifungua kwa operation mtoto wa kike. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa mtoto. Kwa kweli nilikuwa nimebaki katika wakati mgumu sana, kwa sababu toka mume wangu amepotea nimebaki mimi mwenyewe nyumbani na watoto na tumbo, sina msaada wowote. Kwa kweli nilibaki katika shida kubwa sana, lakini namshukuru Mungu, Mungu ameweza kunisaidia, ameendelea kunisaidia na kuendelea kunitunza na hali niliyokuwa nayo ya majonzi kwa ajili ya mume wangu mpaka nimejifungua salama. Ninawashukuru madaktari na manesi wa kituo cha afya Kibiti, wamekuwa bega kwa bega sana na mimi kunisaidia, wamenisaidia, wameshughulika pamoja na mimi toka tarehe 13 ile nimefanyia operesheni. Tarehe 14 jioni nikajikuta nimevimba ghafla. Nilipovimba ghafla, presha ikawa juu. Presha ilivyokuwa iko juu, presha wakanipima, wakasema dalili za kifafa, na huku tayari nimeshapasuliwa. Basi madaktari walikuwa bega kwa bega na mimi pamoja na manesi, wamenisaidia. Yaani wameshughulika na mimi hadi kunirudisha katika hali yangu ya kawaida. Kwa kweli, yani namshukuru Mungu sana juu ya madaktari na manesi kwa kuokoa uhai wangu. Kuhusu taarifa za mume wangu, kwa kweli mpaka dakika hii bado hatujajua mume wangu yuko sehemu gani. Kila wanapofuatilia wanafuatilia, lakini haijajulikana kwamba Azory yuko sehemu gani mpaka dakika hii bado haijajulikana bado.
Na je, vipi amelipokeaje tamko la ofisi ya Mwananchi ambapo alipokuwa akifanyia mume wake?
Kwa kweli nimefurahi sana, nimejua kuwa kwamba kumbe walikuwa wanafanya kazi vizuri na mume wangu kwa misaada mikubwa ambayo wamejitoa toka mume wangu alipopotea mpaka dakika hii, na bado wanaendelea kujitoa tena kwa ajili yangu mimi na familia yangu.
Mariam Songoro, Azam News, Kibiti, Pwani.
Maisha ya wanafunzi wa shule ya msingi Ruzila katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba yako hatarini kutokana na kusomea kwenye vibanda ambavyo vimeanza kubomolewa na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa. Junior Mwemezi amefika katika shule ya Ruzila.
Ni hali halisi ya maisha ya wanafunzi wanayoishi kila siku wawapo shuleni hapo bila kujua ni ipi hatima yao kutokana na shule hiyo kutokuwa na madarasa ya kutosha. Clemency Kaijage ni mwalimu mkuu wa shule hiyo. Yeye anaweka bayana madarasa walionayo akilinganisha na idadi ya wanafunzi wanaosomea katika shule hiyo.
Vyumba vya madarasa yaliyokamilika ni vyumba 5, lakini tunao watoto 467. Sasa tukiwagawa kwa idadi ya mikondo, ina maana tuna upungufu wa vyumba 5.
Mwalimu huyo pia anaeleza ni kwa namna gani wanaweza kuendelea na ufundishaji kutokana na uhitaji wa madarasa uliopo katika shule hiyo.
Madarasa ambayo hayana vyumba ni darasa la 5 na la 6, wao wanakaa kwenye chumba kimoja cha darasa, hao wanaangalia huku, hao wanaangalia huku. Sasa mwalimu mmoja akitoka, mwingine anaingia.
Ili kuweza kuondoa kadhia hiyo wanayoipata wanafunzi pamoja na walimu wa shule hiyo, tayari wananchi kushirikiana na serikali ya kijiji cha Rukoma wameanza kuweka nguvu kazi kwa kuweka mawe na kokoto, kama anavyoeleza mwenyekiti wa kijiji hicho cha Rukoma.
Tukatoa 420,000 tukanunua tiripu 6 za mchanga, lakini na wenyewe hawakutosha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba Murushidi Ngeze anakiri shule hiyo kuwa na uhitaji mkubwa wa madarasa.
Darasa la kwanza bado wanafunzi ni wengi,
Mno ambao hawakidhi hata darasa lililopo. Kwa hiyo ni wito tumeona kwamba tuende na kwenye bajeti tuone kwamba tunatuma tena hela kidogo milioni 10.
Wanafunzi wa shule hii wanatumia madarasa haya mbadala yaliyojengwa kwa udongo na miti ambayo yameanza kubomolewa na mvua, ikiwa ni mwanzo wa msimu wa mvua ya masika mkoani hapa. Junior Mwemez, Azam News, Kagera.
Tukisalia kwenye elimu, serikali imesema haitawavumilia waalimu wa shule za msingi na sekondari wanaobainika kuwa na uhusiano wa mapenzi na wanafunzi wao na kuwapa ujauzito, hali inayowalazimu kukatisha masomo na ndoto zao. Kauli hiyo imetolewa leo mkoani Mara na naibu waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi William Olenasha, akisisitiza wanasikitishwa na vitendo hivyo vya utovu wa nidhamu kwa baadhi ya waalimu nchini. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Naibu waziri huyo ametembelea shule ya sekondari Kiara na shule ya msingi Kiara ambazo majengo yake yamebomoka na mengine kuezuliwa baada ya mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha usiku wa kuamkia leo.
Wakati bado serikali inajipanga, tumetumia kwanza vyumba vya maabara ili watoto waendelee kusoma wasipoteze haki yao ya kusoma.
Baada ya ukaguzi huo, naibu waziri huyo akaahidi kutoa mabati 500, huku mbunge wa jimbo la Musoma mjini Vedastus Mathayo naye akitoa mabati 300, ambapo naibu waziri huyo akawakumbusha walimu wa shule ya msingi Kiara kuheshimu na kusimamia maadili ya ualimu.
Tuna kesi nyingi leo nimepitia kwa mkuu wa mkoa, nyingine za aibu kabisa, walimu wanawalawiti watoto. Kwa hiyo naombeni usiseme tu hakuna, chunguza, lakini walimu wako kaa nao kila wakati kwamba kwa kweli lazima tuheshimu miiko na maadili ya kazi ya ualimu.
Akiwa katika shule ya msingi Kamguruki katika kata ya Nyakatende, halmashauri ya Musoma vijijini, shule ambayo ilipelekewa zaidi ya shilingi milioni 150 kutokana na mpango wa lipa kulingana na matokeo. Mkuu wa wilaya Musoma Dr. Vincent Naano akamkaribisha naibu waziri huyo kwa kumweleza tatizo la mimba katika halmashauri hiyo.
Mwaka jana 6 ambao tumewafahamu shule hii moja ya Nyakatende. Mwaka huu mpaka leo tunapoongea tayari wanafunzi 6 tulishawakamata wao wenyewe wanafunzi na wazazi wao pamoja na mwanafunzi mwingine ambaye pia inasemekana amempa mwenzake ujauzito.
Watu wazima ambao wanafahamu kwamba ni kinyume cha sheria kutembea na watoto wadogo, wao wanakuja kuwageuza watoto wadogo kuwa ni watu wazima wenzao.
Augustine Mgendi, Azam News, Musoma.
Huko mkoani Kilimanjaro, shule ya sekondari Lyamungo iliyoko wilaya ya Hai imefungwa kwa muda wa wiki mbili baada ya wanafunzi katika shule hiyo kuvunja madirisha na milango ya nyumba moja ya mwalimu. Kiini cha fujo hizo imeelezwa kusababishwa na mwanafunzi mmoja kusimamishwa masomo kutokana na kuandika lugha ya matusi katika karatasi ya kupigia kura kwenye uchaguzi wa viongozi wa shule hiyo uliofanyika Jumatatu hii. Hali hiyo iliwafanya wanafunzi kuungana na kuandamana kisha kuvamia makazi ya mwalimu mmoja na kuharibu makazi yake.
Wakavamia ile nyumba ya mwalimu, wakaipiga mawe ikapasuka kabisa. Nilipopata taarifa, mimi na msaidizi wangu tukarudi kule. Kwa leo asubuhi kaimu dedi kwa niaba ya serikali akaja akafunga shule. Wanafunzi wote ilipofika saa 1:30 saa 2 wakawa wameondoka shule.
Kwa kweli tulipagawa humo ndani. Tunaenda huko huko, maana kila mtoto alilala chumba cha kwake. Baba yake akaenda kumchukua huyu kwenye chumba chake na yule kwenye chumba chake, kuwaleta chumba tukae chumba kimoja. Mpaka hapo tulivyoona bado wanaendelea, wamegonga mlango, wameingia kwa ndani, tukajificha kabatini.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amezitaka taasisi za serikali kulipa deni la zaidi ya shilingi bilioni 20 wanazodaiwa na wakala wa majengo TBA ili zitumike katika shughuli nyingine ikiwemo ukarabati majengo yaliyochakaa. Allen Silvery anatuarifu zaidi.
Naibu Waziri Nditiye ametoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati akizungumza na watumishi wa TBA, ambapo wamesema uwepo wa deni hilo unakwamisha TBA kushindwa kutoa huduma stahiki kwa wapangaji wake.
Saa nyingine huduma zimekuwa hafifu, zimekuwa duni kwa sababu tumeendelea kila kona kuona kwamba tuna madeni tunaendelea kudai. Kwa hiyo niombe sana kwa wale ambao tunahudumia waweze kutulipa madeni hayo tuweze kupunguza, lakini tuweze kuongeza huduma.
Kaimu meneja wa TBA Dodoma Steven Simba Anaweka bayana hatua ambazo wamekuwa wakizichukua hasa kwa wapangaji jeuri wasiolipa kodi kwa wakati.
Kuwaondoa wapangaji wote wakorofi wasiolipa kodi zao kwa wakati kwa kufuata taratibu za kisheria.
Miongoni mwa changamoto zilizobainishwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA ni pamoja na uwepo wa majengo chakavu yasiyoendana na soko la sasa. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Wanafunzi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaapisha mawaziri, manaibu waziri na wakuu wa wilaya aliowateua jana kushika nafasi mbalimbali katika serikali yake. Huyu hapa Alisa anatufahamisha zaidi.
Hafla hiyo imefanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, ambapo viongozi walioapishwa ni Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salim Ali, Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Abedi Karume, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya.
Mimi Dr. Sira Ubwa Mamboya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Wengine ni Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Salama Abud Talib, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Kazi, Uwezeshaji, Wazee, Wanawake na Watoto Modlin Siras Castico. Pia Rais Shein amewapisha manaibu waziri wa wizara hizo. Baadhi ya viongozi walioapishwa wameahidi kuendelea kumsaidia Rais Shein katika kuhakikisha Zanzibar inazidi kupata maendeleo.
Jukumu langu la msingi kama mkuu wa wilaya, kwanza ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu katika wilaya yangu ambayo ninaisimamia basi unakuwepo, unadumika na unakuwa endelevu.
Jukumu langu kubwa hasa kwa watu wa wilaya ya Kaskazini ni kwenda kusimamia kile ambacho kimepangwa, kwa sababu hatutakwenda na vitu vipya kwa mujibu wa sheria.
Aidha, Rais Shein amewateua manaibu mawaziri wapya wawili na kumbadilisha wizara naibu waziri mmoja, ambapo kufuatia mabadiliko hayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakuwa na jumla ya wizara 14. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji Jumaa Aweso amesema haridhishwi na utendaji wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambapo kwa kiasi kikubwa inategemewa kuinua kilimo nchini. Aweso amesema hayo Dar es Salaam alipozungumza na wafanyakazi wa tume hiyo na kueleza bado kunahitajika jitihada za ziada kuhakikisha tume hiyo inakuwa na ufanisi. Upendo Michael anatufahamisha zaidi.
Naibu Waziri Aweso amesema kuwa atahakikisha wanazungumza na viongozi wengine ikiwa ni pamoja na Waziri wa Maji na Umwagiliaji ili kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuinusuru tume hiyo ikiwa ni pamoja na kubadilisha uongozi wake. Kwa mujibu wa Aweso, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinaelekea katika uchumi wa viwanda, hivyo kuzorota kwa utendaji wa tume kunaashiria kuwa kutakuwa na changamoto katika upatikanaji wa malighafi za viwanda zinazotokana na mazao.
Katika kuhakikisha tunafikia ufanisi na malengo yaliyokusudiwa, lazima Tume ya Umwagiliaji tuitikise, imelala. Ukipita maeneo mbalimbali, miradi hata ile ambayo iliwekezwa kwa fedha hairidhishi kabisa. Nitafanya mashauriano ya haraka, ikiwezekana tuimulike tume hii ya umwagiliaji, tufanye mabadiliko ya haraka ili mwisho wa siku uwepo ufanisi mkubwa katika tume hii ya umwagiliaji.
Kaimu mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji anaeleza namna ambavyo amepokea maagizo ya waziri huku akiweka bayana changamoto zinazowakabili.
Miradi anayozungumzia ni kweli kwamba ipo miradi ambayo utekelezaji wake umekuwa sio mzuri, na sisi kama tume tumeuona, na ndio maana tumeanzisha mradi maalum kwa ajili ya kujaribu kujenga uwezo wa wataalamu wetu. Wapo wanafunzi wengi wanaomaliza vyuo wanaajiriwa ni wapya, uzoefu wao katika kuendeleza umwagiliaji bado ni mdogo sana.
Aidha, tume imesema kuwa wataongeza idadi ya wakandarasi pamoja na wafanyakazi wengine ili kuimarisha utendaji kazi huo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, tunawaeleza vipi? Sasa basi, mafundi wanaonyosha magari mara gari linapogongwa, kwa video hii mtatusamehe, tumeshapata ujuzi, tunaweza sasa kunyosha wenyewe magari yetu tena nyumbani na kwa muda mfupi sana. Kikubwa uwe na maji ya moto na lile dule la kuzibulia masinki au vyoo, basi kazi inakwisha chini ya dakika moja.
Au maji gani? Ya moto. Kwa hiyo akishamaliza kumwagia hapo inafanya inajirudisha.
We angalia.
Unajua mambo mengine yanaweza kanafanyishwa fanyishwa kinani nani kujanja ujanja hapa. Unaona tupigia fisi. Mbona halirudi sasa?
Subiri bwana.
Mbona halirudi? Maji tutamaliza yote tena. Ah. Hivi kweli? Msifanye watu wakaenda wakajaribu mjue. Kwa hiyo ile ni ya kuzibulia nani tu.
Sasa pale kitakachofuata we ni kwenda kupiga rangi zile sehemu zilizochunika, lakini kunyosha unanyosha wenyewe.
Kweli? Utafanya watu wakaenda wakachemshe lita 5 za maji wamwagie, wameshabamizwa huko barabarani.
Si unakwenda nalo nyumbani. Ila kuna mtu kasema inategemea na sehemu ambayo gari imegongwa.
Si ndio unaenda kuchemsha? Sehemu gani sasa?
Kama zile laini laini zile.
Maji tu lingebamizwa.
Sio taya kwa gari imegongwa nayo kafanya vile. Tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Ni vurugu kupita kiasi na matumizi ya nguvu.
Kwa masikitiko makubwa, ripoti ambayo imetoa haki za binadamu leo tume haijakiri kupokea.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu cha kosoa uchaguzi mdogo Siha na Kinondoni. NEC ya washangaa.
Nimebaki mimi mwenyewe nyumbani na watoto na tumbo, sina msaada wowote.
Siku 100 baada ya mwanahabari Azory Gwanda kutoweka, mkewe asema anapitia kipindi kigumu kimaisha.
Usajili wa laini utadhibiti matumizi ya laini za simu kufanya uhalifu.
Mwarobaini wa wahalifu wa mitandao ya simu wapatikana, mfumo mpya kuwaumbua. Naam, basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa.
Ivona Kamuntu.
Basi sote tunawashukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari. Usiende mbali, mshike mshike viwanjani unafuata. Alamsiki.